Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Leo Juni 13, 2018, msanii Wema Sepetu anayekabiliwa na kesi ya kutumia dawa za kulevya amefika mahakamani hapo ikiwa ni siku chache baada ya kuelezwa amekwenda nchini India kufanyiwa upasuaji. Taarifa ya Wema kwenda nchini India kufanyiwa upasuaji ilitolewa na mama yake mzazi mahakamani hapo baada ya upande wa mashtaka kuhoji kwa nini hakufika mahakamani. Katika kesi hiyo, Wema Sepetu na wenzake wanatetewa na wakili Albert Msando walifika mahakamani hapo kwa ajili ya kuanza kujitetea, lakini ilishindikana baada ya kesi hiyo kuahirishwa hadi Juni 19, 2018. Wakili wa serikali Constantine Kakula amemweleza hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa kesi hiyo imeitishwa ili washtakiwa waanze kujitetea, lakini wanaomba ahirisho kutokana na mawakili wa pande zote mbili kupata udhuru. Baada ya kusema hayo, Hakimu Simba alikubali hoja hiyo, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 19, 2018 kwa ajili ya kuanza kujitetea kwa washtakiwa hao. Mbali na Wema Sepetu katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni Angeline Msigwa na Matrid Abbas. Kwa pamoja washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na kiwango kidogo cha dawa za kulevya na kuzitumia. Inadaiwa kuwa Februari 4, 2017 katika makazi ya Wema eneo la Kunduchi Ununio, washtakiwa walikutwa na msokoto mmoja na vipisi vya bangi vyenye uzito wa gramu 1.08. Kwa upande wa Wema Sepetu anadaiwa kuwa Februari mosi 2017 katika eneo lisilojulikana jijini Dar es Salaam alitumia dawa za kulevya aina ya bangi. Kwa stori kali kama hizi na za kusisimua kutokea mahakamani, endelea kufuatilia mitandao yetu kwenye YouTube channel kwa jina la Ayo TV na kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Mika Ndaba.